CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Ndani ya chama chetu cha ACT Wazalendo tumejipanga vizuri sana. Tumejipanga vyema sana kukabiliana na Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu Watanzania wanaelewa hali halisi iliyoko. Watanzania wanaelewa changamoto ambayo inawakabili. Uchumi umevurugika. Kipato cha fedha cha mtu moja moja kimevurugika. Kwa hiyo Watanzania wanaelewa, na ndio maana tupo mstari wa mbele kupambana kuhakikisha kwamba tunaitoa serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani, pia na kuweza kupigwa kura na wananchi. Kwa hiyo wananchi wanaamini chama chetu na tupo vizuri, tunajiandaa vyema kuelekea uchaguzi wa Oktoba. Na kama unavyoona mwamko umekuwa mkubwa ndani ya chama chetu. Vijana wanajitokeza kutangaza nia, vijana wengi wanatamani kujiunga na chama chetu katika maeneo mbalimbali na wamekuwa wakijiunga na chama chetu. Kwa hiyo mwamko ni mkubwa ndani ya chama chetu kwamba vijana wanajitokeza kugombea nafasi, kutia nia kugombea nafasi tofauti tofauti. Pia chama pia Parent Party kinajipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba kinakabiliana vyema na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tumekuwa na madai ya tume huru, au madai hayawezi kufa. Kuna nchi Afrika iliwahi kupata tume huru baada ya wiki moja ya uchaguzi. Kwa madai haya hayawezi kufa. Tutaendelea kupambana kadri tuwezavyo kuhakikisha kwamba tunapata tume huru, na tunapambana kadri tuwezavyo kuhakikisha kwamba haki inatendeka katika chaguzi yetu. Tunafahamu muundo wetu wa kimfumo kama nchi bado tumerithi kutoka katika mfumo wa chama kimoja. Ukiangalia tume huru ambayo inazungumzwa kama tume huru, sio tume huru. Tume huru imetajwa tu kwenye katiba ya jamhuri, lakini uhuru wake unaondolewa wapi? Uhuru wake unaondolewa katika uteuzi na utenguzi wa watu hawa. Ukiangalia kuanzia wajumbe wote wa tume ya uchaguzi, wajumbe hao wanatolewa na rais. Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa ukiangalia huo uchaguzi huru na haki haupo Tanzania. Kwa hiyo mapambano haya, na ndio maana tunawaambia wanachama wetu kwamba lazima tupambane. Na lazima watu wafahamu kwamba mtu anaweza kahoji, unasema tume huru haipo, mbona imekuwa ikiwatangaza wapinzani kila siku? Lazima tujibu kwamba mpinzani Tanzania hajawahi kutangazwa ile kwa amani kabisa. Wapinzani Tanzania wamepambana, wanatangazwa ushindi wao kwa mapambano, kwa vurugu, kwa vita, ambao ndio vita inabidi tuendelee nayo jiwe kwa jiwe, jino kwa jino, kuhakikisha kwamba nguvu ya wananchi inakuwa mbele kulinda kura, kulinda ushindi wa wagombea wetu. Na hilo ndio jambo pekee ambalo tunaweza tukasema tunatakiwa kulifanya. Kwa sababu kuna kitu kinaitwa popular sovereignty, yani nguvu ya umma. Nguvu ya umma na serikali. Serikali hata itumie mfumo wa namna gani kuweza kudhibiti ushindi wa wagombea mbalimbali wa nchi yetu, tutatumia nguvu ya umma kulinda ushindi wetu. Ndio jambo lililobaki. Na chama cha ACT Wazalendo na Ngome ya Vijana tumekuwa tukiwaambia vijana wetu kwamba ushindi wa chama chetu na wagombea wetu unategemea uimara wa wanachama wetu, uimara wa wananchi wenye mapenzi ya demokrasia, uimara wa wananchi wenye mapenzi na chama chetu. Ndio inategemea hivyo. Kwa ushindi wetu sisi tunategemea nguvu na mapambano, sio tume ya uchaguzi. Tume ya uchaguzi ni tawi la chama. Lazima hiyo iko wazi na iko wazi kabisa.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, Ninalipa na Tembo Kadi, yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki, inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki, hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki.
Yani popote popote inatiki,
24/7. Malipo ya serikali yanatiki,
popote popote inatiki, popote popote inatiki,
mkopo wa papo kwa hapo unatiki. Benki ya Kitanzania
popote popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.